Fitness.
Kazi kazi.
Hebu tuambie kuhusiana na fight ya siku ya kesho.
Ya, kwa jina naitwa Anthony Peter Mnyandwa, Super X au XL. Nakaa Mbagala 3, Biasi kwa Matembo, na makazi yangu ni kwa Mwarabu, ila Biasi ni nyumbani kwetu.
Unamwonaje mpinzani wako unayecheza naye siku ya kesho?
Yaani mpinzani wangu kunipiga mimi sasa mtu unaziba shimo la panya kwa mkate. Kwa sababu nimemwangalia ni mtu wa kurupuka, hapo naona kabisa kuwa hawezi kunipiga mimi. Kwa sababu gani? Mimi bondia mzoefu na game hii ya fight ya 17 katika box record. Kwa hiyo mimi nimejiandaa vya kutosha, na yote anasema dagaa fungu moja mchuzi dumu. Yaani kesho nitamuuliza dagaa fungu moja mchuzi dumu, je, unakula au utauacha? Kwa hiyo nimejiandaa vya kutosha, niko vizuri kabisa, ila yote ya yote namshukuru kocha wangu Mbogo, ameandaa vya kutosha dhidi ya fight hii ya mpinzani wangu Salim Kipingu. Nimemcheki vizuri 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 vizuri. Kwa hiyo hasumbui.
Okay. Kwa hiyo una kipi cha kuambia mashabiki wategemee nini hasa kutoka kwako siku ya kesho ili wawe na imani na wanaokutegemea wewe siku ya kesho?
Mashabiki wangu nawaambiaje, najua tunasema kuwa nyanya moja haitengenezi rosti ila abadilisha rangi ya mchuzi. Nyanya moja haitengenezi rosti ila abadilisha rangi ya mchuzi. Tukutane kesho, kesho maji yataloa, leo moto unaungua. Kazi kazi, Anthony Peter XL, Super X natokea Mbagala.
Unyama sana.
Tunaelekea siku ya kesho kutetea ubingwa wa PST. Utabaki kwako?
Hiyo ni uhakika yani.
Uhakika.
Yani
Kitu gani kinachokufanya useme kwamba ni uhakika ubingwa unabaki nao wewe? Kwa sababu yule naye amejiandaa kama vile wewe ulivyojiandaa, usimchukulie poa.
Simchukuli poa, ila unaambiwa siku zote kabla hujamkubali mtu jikubali mwenyewe. Kwa hiyo mimi najikubali zaidi ya yeye nitakavyomkubali. Ndio maana najua ni uhakika, lazima nimkalishe.
Vipi boxing yetu unaionaje kwa sasa, jinsi tunavyopambana kuhakikisha kabisa kwamba mabondia wanafanya vizuri na wanafika katika level za kimataifa?
Ni jambo zuri kwa sababu bondia ili na yeye afike mbali zaidi ni lazima apandishwe thamani. Kwa hiyo unapokuwa kuna mchango mkubwa zaidi wa viongozi wanaoongoza mabondia, maanake wanafanya mabondia na wao wajione wana thamani na wakipende kile wanachokifanya wakiamini siku moja kitawapa manufaa makubwa zaidi.
Vizuri sana. Okay, una kipi cha kuambia mashabiki na wadau kuelekea fight yako siku ya kesho, hasa wanaokuangalia, wanaokufuatilia pambano ya kesho katika kutetea ubingwa wa PST?
Wasikose kuja. Waje kwa wingi sana yani, kwa sababu mimi naamini kesho wataona mchezo mzuri sana na wataenjoy. Yani kesho nakuja na kitu tofauti sana. Yani sitamani mtu asimliwe tu kwamba bwana kilifanyika 1 2 3. Natamani aje ashuhudie na aone, kwa sababu najua nini nimeandaa ni surprise.
Mpenzi mtazamaji wa UKC TV, hapa tuko Azura Kawe katika tukio zima la upimaji uzito na face off kwa ajili ya mabondia wote watakaocheza mapambano ya kesho, mapambano ya utangulizi siku ya kesho yatakayofanyika hapa ndani ya Azura. Hapa nipo na nani?
Goodluck Jafet aka Mtu Chuma.
Bane, kazi kazi kulia kwangu.
Hapa upo na Emmanuel Robert aka Ima Tyson.
Bane, umeona huyu Mike Tyson, huyu chuma. Bane, zitapigwa kazi kazi. Niambie umejipanga vipi kuhakikisha kabisa kwamba fight hii unashinda?
Mimi nimejipanga vizuri na ladha itakuwepo. Yaani siku ya kesho bwana ataonyesha ladha nzuri sana. Sasa wote mpinzani wangu kajiandaa na mimi mwenyewe vile vile nimejiandaa.
Vizuri sana. Ushindi wa uhakika.
Ushindi upo. Upo.
Vipi unamwonaje kwanza mpinzani wako?
Mpinzani wangu na nikimwangalia, nikimtazama yupo vizuri na ni bondia mzuri. Tuseme hapo kesho itakuwepo ladha tu. Yaani watu wakae tayari kuangalia clown kwa ajili ya kumwangalia Emmanuel Tyson na Goodluck Jafet aka Mtu Chuma, kwa sababu ni wote mkutana mabondia wote wakuonyesha ladha.
Vizuri. Okay, lakini kunaambiwa nusu ya kumjua mtu ni nusu ya kushinda vita, ila unayecheza naye unamjua.
Bondia siku zote ukikutana naye lazima jinsi atavyoanza ndio utavompokea.
Kwa hiyo mnamalizana kule kule,
Nitamwangalia atavyoanza. Jinsi atavyoanza ndio nitavompokea.
au sio jinsi anavyokuja?
Ndio nitavompokea.
Kazi kazi.
Kazi kazi.
Nakuaminia. Bana Mike Tyson. Emmanuel, niambie. Umemsikia lakini?
Nimemsikia mpinzani wangu na nimemuelewa.
Na umemwelewa?
Yeah.
Tuambie.
Nafikiri kaongea maneno mazuri sana. Yeah. Mimi nimejiandaa, nimefanya mazoezi, nimetrain vizuri. Pia naye mpinzani wangu kafanya mazoezi vizuri. Sawa. Kwa hiyo kesho nilikuwa napenda watu mje kwa wingi kwa sababu kesho tunaenda kuonyesha ngumi ya utofauti sana. Yaani nahisi buti yetu itakuwa kali kushinda hata Medcard.
Vizuri sana.
Ya, kwa sababu tumekutana wakali, kafanya mazoezi, mimi nimefanya mazoezi. Sawa, lakini tu ushindi ni lazima.
Au sio?
Ya, ushindi.
Kazi kazi.
Ya, huyu mimi mtani wangu anajiita mtu chuma, kimi namuita jeusi. Ya, nampiga na juisi tunamtuma.
Au sio? Kazi kazi.
Nampiga juisi tunamtuma dukani.
Ndio.
Mimi natokea Morogoro Kingston.
Wapi?
Ya, jimu ya Twakiduku.
Iko yatoa kiduku.
Ya, ni
Emani Morogoro. Makodinda, Makostamina, bendera chuma, mlingoti chuma, shosho.
Marco Stamina, ya bendera chuma, ya mpopote, ya.
Nakubali kweli. Vipi wewe Leonard Jafet kakuandaa?
Mi team Laurent Jafet KM Mbombo jilipo, Mbombo jilipo, Mbombo kafu. Mbeya hapo.
Mbeya.
Ila hapo team Laurent Jafet KM Promotion Yomba Yomba boxing. Hapa ushindi tu.
Ndio.
Hapa ushindi.
Kazi kazi. Bana, kama kawaida unaona hawa ni mabondia ambao kusema kweli wapo katika level za sasa na katika kipindi hiki cha sasa. Bana, ambao ndio wanakuja kasi, wanazidi kuonyesha vitu vizuri, vitu vikubwa. Hakikisha unakuwepo kesho Azura ili kuweza kupata burudani nzuri ya mchezo wa boxing. Asante sana. Kazi kazi. Naamini siku ya kesho kazi itakuwa nzuri, au sio? Usisahau kulike page yetu ile ya UKC TV. Fanya namna hii, au sio? Asante sana. Mazoezi afya.